Sasa nayaagiza mafuta yaliyo mabichi kutoka mbinguni yateremke sasa. Asante Yesu. Namkaribisha Roho Mtakatifu, e Bwana, akalitafsiri neno lako juu ya watoto wako. Weka shauku juu ya mwanamke na mwanaume yule kwa habari ya asubuhi ya leo. Bwana Mungu, neema yako yatosha kutubadilisha katika jina lako Yesu Kristo uliye mfalme wa amani, na wote tuseme amen. Na wote tuseme amen. Na ujumbe wetu wa leo unasema bidii hutajirisha. Bidii hufanya nini? Alafu andika maandishi mazuri. Usiandike kama unaenda kutupa barabarani. Usiandike kama unaenda kutupa uvunguni. Andika kama maandishi yataishi kwenye kalenda zijazo. Haleluya. Moja ya njumbe nzito sana na wenye uwezo wa kutengeneza akili na fahamu za watu ni hizi jumbe zinazobadilisha kalenda za wanadamu, hata kama useme amina. Haleluya. Kwa amina yako ni ya muhimu sana kwangu. Mwambie jirani yako, amina yako ni ya muhimu sana kwa mhubiri. Mwambie usinyamaze kimya. Haleluya. Bidii hufanya nini? Hutajirisha. Andiko letu la somo ni Mithali 21 na mstari wa 5. Mithali 21 na mstari wetu wa 20. Mstari wa ngapi nimesema? Mstari wa 5. Na kwa nini Biblia imejihusisha kwenye masuala ya mwanadamu kuwa na bidii? Kwa sababu siku zote bidii ndiyo iliyobeba hatima ya mtu, hata kama usemi amina. Narudia tena, siku zote mtu anaielewa bidii, anaielewa juhudi, anaielewa sifa ya mapambano, ndani yake kumebeba hatima ya mtu. Hakuna mtu aliyetoka bila bidii. Wako matajiri duniani, lakini historia zao zinaeleza namna walivyopambana. Hey Jesus. Kuna mtu anaelewa anazungumza? Hebu mtikise mkono kama anamwambia anaelewa. Mwambie, mtikise, mwambie ninakutikisa kwa sababu nataka uelewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Hakuna aliyefanikiwa bila nini? Eleza majiant waliotutangulia. Eleza matajiri waliotutangulia. Hata kama wana namna wanatumia, lakini bado inatafsiriwa ni bidii bado. Haleluya. Haleluya. Hata kama wanachinja watoto wao, hey, hata kama wanachinja mama zao, lakini bado inatafsiriwa ni nini? Ni bidii. Hakuna hatima bila bidii. Hata kama usemi amena. Haleluya. Kuna mtu anaanza kupata kitu. Wangapi wanaanza kupata kitu? Wangapi wanaamini baada ya somo hili tuko tumetoka kabisa? Halo. Nikamsoma mtu mmoja wakati na Google, nikakutana na mtu mmoja akasema hivi, ukijua wapi unakwenda, narudia, ukijua wapi unakwenda hautapambana na changamoto barabarani, maana hatima yako inakuambia haleluya, changamoto ni sehemu na safari ya mafanikio yako. Haleluya. Na ndio maana leo tutaongelea sana kitabu cha Mithali, kwa sababu moja ya matajiri, hata Yesu aliwasema, hakuna sema hapatakuwa na tajiri aliyewahi kuwa tajiri duniani kama Sulemani. Hebu muangalie, mtazame jirani yako, muangalie hivi. Ana sura gani?
Angalia hivi. Alafu mtafsiri kwa haraka haraka. Vipi? Anaenda wapi? Eh? Mbona mnaogopana tena? Hey. Anamwogopa kwa mwangalia jirani yake. Haleluya. Haleluya. Ile sura sikuogopeshe. Itazame sura ya ndani ambayo ndio imebeba hatima ya kila mtu. Maana alivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ninachojua nani Paulo nani Daudi anasema aliye pamoja nami ni mkuu kuliko. Unajua kuna namna unaweza ukaniangalia ukaanza kunitafsiri. Yaani yule jamaa yule ni kama angalia na sura yake yule jamaa. Huyu jamaa sio ameisha kabisa. Hujajua. Haleluya. Mama jirani yako hujajua. Bidii peke yake imebeba future ya mtu. Haleluya. Na ndio maana kanisa likielewa bidii, tutajaza matajiri hapa mpaka kule nje. Haleluya. Leo akifunguliwa, nataka nikwambie tutajaza magari kuanzia hapa mpaka kule. Haleluya. Haleluya. Bwana kufungue kwa jina la Yesu. Haleluya. Ninatamani uingie kwenye sayari ambayo Yesu anatamani tufanikiwe. Mwingine anasema mbona anahubiri tu andiko asemi? Nakupa andiko. Andiko lipo. Lakini wacha nikuweke sawa kwanza. Unajua kuwekana sawa nayo ni nzuri. Unamweka sawa mtu, alafu akisha kaa sawa, alafu unamjaza. Akitoka pale anakusalimia kwa heshima. Anasema yani mkuu ubarikiwe. Kama Pepsi hii hapa baba. Kama ni juisi ya nani ya Azam, weka hapo. Hata zile juisi zimetengenezwa na mpambanaji. Zimetengenezwa na mwenye bidii. Juzi nilikuwa namsikia Baresa anaongea. Anasema mambo matatu tu. Nikamsikiza kwa makini, sikwambii. Nitakwambia siku nyingine. Leo tunatembea kwenye maandiko. Haleluya. Ninakutakia baraka za kunielewa vizuri. Haleluya. Ninakutakia baraka za kunielewa vizuri. Na natamani mwambie Roho Mtakatifu, nipe kuelewa. Ikiwezekana leo iwe mwanzo wa safari yangu ya mafanikio. Haleluya. Nisomee andiko. Aliyepata nisomee tafadhali. Nipate msomaji mzuri. Asante.
Mithali 21 mstari wa 5.
Ndio.
Biblia inasema, mawazo ya mwenye bidii,
mawazo ya mwenye bidii, rudia, huelekea utajiri,
huelekea utajiri, bali kila mwenye pupa,
bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
huelekea uhitaji,
Yaani andiko unafikiri chocolate. Yaani andiko tamu unafikiri chocolate au limezidi chocolate jamani. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajirisho. Haleluya. Ninachozungumza hapa, sikiliza, na tunaye na kitabu cha Mithali kaandika nani jamani? Hizi ndio falsafa ambazo kilala nazo wewe utaishi kwenye sayari nyingine ya mafanikio, hata kama useme amena. Watu wameonyuta jamani, hata amena hamna. Wako rohoni mno. Chu, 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 chu. Basi weka kiasi basi. Haleluya. Sio ukakosa na mengine. Haleluya. Rudia tena. Inatakana inasikiliza, nataka mama anakusikia. Mwambie jirani sikia. Mwambie sikia. Na wewe soma kwa mic sasa. Ndio.
Mawazo ya mwenye bidii,
mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri,
huelekea utajiri, bali kila mwenye pupa,
bali asiyekuwa na mipangilio ya maisha huelekea kuhitaji kila siku.
huelekea
Nikaogopa. Nikasema kumbe Biblia Bwana. Say mawazo ya mwenye nini? Ya Mwenye bidii, mtikize jirani, mwambie bidii jirani. Mwambie bidii jirani. Mwambie acha kurizika rizika. Ukipata 200, oh Bwana amenitokea. Ukipata kabuku, Bwana amenitokea. Sasa wewe Bwana wa buku, Bwana wa buku mbili. Why? Ah! Jamani, jamani, jamani. Haleluya. Ukiendesha gari Freemason. Hivi Freemason ni nani mbele ya Bwana? Watu wamekuwa na vitafsiri vya kiumasikini, tafsiri zilizokufa kufa, tafsiri za kiumasikini, tafsiri za kutupwa tupwa, tafsiri mbaya, tafsiri za uozo, tafsiri zilizofirisika, tafsiri zilizokufa kufa. Tunaona sasa. Sema amina hiyo hiyo. Unanibani hawa. Acha mambo yako. Kama unanielewa unasema amina. Kama unielewi tulia. Na nimekuombea unielewe. Haleluya. Mawazo ya mwenye bidii. Haleluya. Nikashangaa kumbe kuna watu hawatoboi kwa sababu wanapupa. Na siku zote ni wahitaji, maana hawana mpangilio wa maisha, hawana mtiririko. Nitaongea ingine. Yeye akiamka asubuhi anaangalia jua lilikotokea. Linatokea mashariki. Anaenda lalo. Mpaka anazama na yeye kazama. Jua likizama na anazama. Mwaka wa kwanza anaendelea. Au kimuuliza vipi rafiki yangu, namsubiri Bwana. Yesu anarudi. Unamsubiri Bwana? Hujasikia Biblia imesema kinyonge. Kinyonge hakitaingia mbinguni. Wacha nikueleze. Ndio maana kwa nikueleza nikupe falsafa ya ajabu leo. Matajiri inawezekana wakatutangulia mbinguni kuliko maskini. Maana maskini kila siku mkoroga tu. Sina. Sina. Ukiendesha gari anakuambia yule. Ndio maana wanaongoza kuongea ni masikini. Tajiri amenyamaza anapambana. Tajiri amenyamaza anaendelea. Tajiri amenyamaza anatoboa. Mara anakuambia nimeingiza gari. Oh, mara nimejenga nyumba. Mara sina magari. Mara unashangaa. Alafu wewe unabaki. Utafirisika. Nikimaliza niletee Pepsi, soda fry fry. Maskini. Ndio maana wanasema tajiri ana marafiki, ila masikini hutengwa na jamii. Nikaogopa. Hapo nako hatari. Ndio wanashangaa mtu peke yake, peke yake, peke yake, peke yake, kumbe ni maskini. Lakini tajiri bwana akapata profesa mwenzake, hey. Unamkuta. Ndio maana matajiri ukiangalia, ngoja niishie. Sulemani alimpenda Mungu akawa na bidii, akamtumikia Mungu, akafanya kazi kwa bidii. Ndio maana leo tunamsoma hapa, anasema wazo ya mwenye bidii huelekea utajirisho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kuwa matajiri? Wangapi wanataka kuwa maskini? Bahati mbaya unanyosha mkono. Haleluya. Wangapi wanaweza kunielewa? Yesu asifiwe. Wala usishangae mtu kuwa tajiri, ni bidii zake mwenyewe, mapambano yake mwenyewe, amejisacrifice mwenyewe, amekubali kuingia hasara mambo mengine ili atengeneze historia katika ulimwengu tunaoishi leo. Unaishi kwenye dunia inayotumia pesa. Dunia hauishi kwenye dunia inayotumia Roho Mtakatifu. Hicho lazima uelewe. Roho Mtakatifu ni wa kwako, lakini dunia inategemea pesa. Ukitoka pesa, ukiingia pesa, ukitembea pesa, ukinunua juisi pesa. Hakuna cha Roho Mtakatifu nipe juisi.
Nenda dukani kaombe Roho wako Mtakatifu, kaa juisi upewe, utaramwa makofi. Utakuja kunitafuta msamaha. Haleluya. Kadri dunia inavyokwenda inahitaji watu wanaoielewa dunia. Haleluya. Wakati unapambana kuwa na Mungu, pambana mfuko wako pia usipolee pesa. Ndio maana leo wamekuja, ndio maana wale Waswahili wale wamekuja na falsafa. Wanasema wapi? Wanasema akili wapi? Sio akili kichwani. Sema akili mkichwa. Maana hiyo kidogo inatafsirika vizuri. Akili mkichwa. Na huyu Yesu akae moyoni. Na hii pochi ijae. Hey. Unaweza kukutana na mtu njiani anatembea kama anataka kudondoka hivi. Unaambia pole bwana. Shida nini? Tatizo, peleka hospitali. Weka hela pale. Unakutana na mtu anatembea hivi na wewe mwenyewe ndio uko hivyo, mnakwepana. Pita mbali. Siku moja nikushuhudia, sikushuhudia. Niseme nisiseme? Siku moja nikalamba suti nzuri. Ndio maana mimi kwa kweli Mungu anisaidie. Siku moja nikapika suti ya nguvu. Kila nikipita watu wananiona, naambia Bwana, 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 barikiwe sana. Mfukoni sina hata mia. Sasa kinachofanyika, halafu mbaya zaidi nimepanda daladala kwenda kazi. Sasa niliposhuka tu nimeshika pap, nikakutana na mtu ana shida, anataka nimsaidie. Wow. Baba samahani, nikasema Mungu wangu. Baba samahani, sijala tangu juzi, nikasema Mungu wangu. Unavyoniona hapa naweza nikafa sasa, nikasema Mungu. Nikasema hapana shaka, basi hamna shida. Nawahi kanisani kidogo. Kwa hiyo hamna shida. Nikatafuta mlango wa kutokea nduki, Waswahili wanasema. Nikasepa ghafla. Ibada yangu ilikuwa ya ajabu siku hiyo. Yaani niko na abudu lakini leo nimekutana na msara njiani. Tangu siku hiyo umaskini uwe marufuku kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotuokoa au Mungu anapotupa neema ya kuishi kwenye dunia ya leo, anatamani tuwe majibu kwa wengine. Haleluya. Tuwe majibu kwa wengine. Lakini leo changamoto inayotokea, sisi wote ni wahitaji, kwa sababu maisha yetu yanaongozwa na pupa. Hata kama usemi pupa, sema pupa, iseme vizuri tafadhali. Pupa. Mpangilio usio rasmi. Ukipata buku na meza, buku una meza, una meza tu. Yaani wewe una meza tu, una meza. Sasa Biblia inasema utaelekea wapi? Utaelekea wapi? Utaelekea uhitaji. Haleluya. Wangapi wanazidi kunielewa vizuri? Haleluya, haleluya. Kitabu cha Mithali 10:4. Mithali 10:4. Haleluya. Ndio maana nakwambia usione vya leo. Umefanya nini? Anayeviunda anakuwa amepambana. Amevuta, ameweka hivi, ameweka hivi. Ndio maana leo Tanzania ndo watu wanalala. Nenda Marekani, watu hawana usingizi. Mtu hata akisikia kulala anakula karanga, imeisha. Wataalamu wanasema ili usilale upate vitu vya tafuna tafuna. Kwani elimu mpya hiyo? Mbona watu wanashangaa elimu mpya? Na wewe uko kazini. Ukisikia kausingizi, kapata hata zile nini nini, tafuna tafuna, maisha yanaendelea. Usikubali kulala. Alalaye usingizi wa mkio maskini, Biblia inasema. Na tutaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wewe ni tegemeo la dunia, ni tegemeo la familia, tegemeo la taifa, tegemeo la familia yako. Kwa hiyo neno bidii linatafsiriwa kujituma. Hata kama useme amina. Kufanya nini?
Jituma, au kwa tafsiri nyingine kutokujihurumia. Maana ukijihurumia leo utacheza fainali uzeeni. Hata amina hakuna. Mtake kusema amina. Kisa tumesikia uzee, shida. Ha? Watu wanatamani sasa usipo, manake kama hutaki kuzeeka ndio manake tafuta pesa. Yes. Unajua kukutana na kijana ana umri wa miaka 20 lakini mzee. Una bwana na miaka mingapi? Ah, mimi bwana na miaka 20. Ah, ukimwangalia sura yake, Mungu wangu, amechoka kabisa, amechoka. Yaani ni mtu aliyekosa dira kabisa, yani anaishi kwenye ulimwengu mwingine uliopita. Wanasema ile karne ya ngapi? Karne ya ngapi iliyopita? Eh? Eh? Kwa hiyo mtu tuko naye leo, tuna watu kanisani hawaishi leo, wanaishi jana. Hata kusema amina hawataki, kisa tu nimeongelea jana. Sasa nisipokuambia ukweli utafanyaje? Na ndio maana unapojaribu kuvuta unakutana na jana. Haleluya! Ibadilishe jana yako iwe leo. Na unabadilisha kwa namna gani? Kuamua kubadilisha mtazamo kwamba mimi ni wa leo, mambo yangu ni ya leo, kila kitu ni leo. Niingie sasa, anza kutengeneza mazingira ya namna ya kuibadilisha dunia kupitia mafanikio yako. Hapa hata mmesema amina. Maana navuta mwenyewe hapa, watu kimya. Haleluya. Wangapi wanasema napokea? Haleluya. Hasa nyinyi vijana, nyinyi vijana. Eti namngoja Bwana. Unamngoja Bwana, unajua anarudi lini? Muulize huyo Bwana unamngoja anarudi lini? Muulize tumwambie, huyo Yesu unamngoja anarudi lini? Hakuna mtu ajuaye saa wala siku. Biblia inasema wakati huo mapambano yanaendelea, vita mafanikio yako vinaendelea. Wakati huo Yesu anakuja, mambo yako yanafanya nini? Mafanikio yanafanya nini? Kazi inafanya nini? Mwambie jirani yako usitengeneze mfumo wa kuridhika kwa haraka ikiwa bado hujafika unakotakiwa kwenda. Haleluya! Yaani kuwa na milioni 2 sio mwisho wa safari yako, ndio kwanza kumekucha. Wewe kuwa na tajiri ameridhika, nitafutie wewe. Hadi mengi amekufa, lakini bado ana manini? Alikuwa na matarajio, anasema ndoto yake haijatimia. Haleluya! Na ndio maana ukikutana na masikini njiani, maneno mengi ni maombolezo, hata kama usemi amina. Yeye anaomboleza tu, yeye anaomboleza tu, yani. Amen. Ndio maana nilikuwa namsoma rafiki yangu moja akasema hivi, watu walishazoea kuna vifo vingapi duniani? Cha kwanza kifo cha kiroho, si ndio? Mahusiano yako na Mungu kufanya nini? Kifo cha pili ni roho kutengana na nini? Sasa kifo cha tatu ndio hicho ambacho nakiongelea hapa, ni mtu kukata tamaa, kupoteza dira na mtazamo mpya. Haleluya! Biblia inasema ukitaka uwe mtu wa tofauti, ruhusu majira yako yabadilike. Nisomea sasa hiyo, tupate hiyo Mithali 14. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu,
Ndiyo. Atendaye kwa mkono mlegevu mambo
huwa maskini,
atabaki masikini,
bali mkono wake aliye na bidii
bali mkono wake wa mtu mwenye bidii Hutajirisha.
hutajirisha.
Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama yuko mtu ana bidii, anakubali kupambana, anaishi maisha ya mapambano, anaishi maisha ya kulingana na mfumo ulivyo, maana yake utajiri ni haki yako. Lakini mkono wa mtu mlegevu, mshike mkono jirani yako, mwambie, mwangalie jirani kwanza, hivi ana bidii? Mwangalie kwanza, mtafsiri, mwangalie, alafu mwambie hivi, kama wewe ni mlegevu, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kumbe Biblia inatueleza jamani, hichi sio kitabu cha sayansi kwamba ndio kimeongelea hii falsafa. Ni Biblia yako unayoabudu siku zote, na Roho wako Mtakatifu na Yesu wako Kristo na Mungu wako Baba. Biblia tunayoiamini inatuambia atendaye mambo kwa mkono mlegevu atabaki masikini, lakini yeye atendaye mambo kwa mkono wa bidii atapata utajirisho, hata kama kuna amina, hata kama amina yako ni ndogo. Haleluya! Natamani mikono yako Bwana akaipe nguvu ya kupambana. Haleluya! Sema maskini bye bye. Oh, babu yangu alilalia kitanda cha ngozi ya nini? Ngozi? Alafu alafu wacha kuishi kwenye historia ya walioshindwa. Kaa kwenye historia ya waliofaulu. Biblia inasema ukitembea na wenye hekima utakuwa na hekima. Ukitembea na watu waliokwisha kufa, hey, katika ulimwengu wa mafanikio utakwama. Ndio maana kwenye dunia ya leo tafuta nani anafaa kuwa rafiki yako. Sio bora rafiki. Kuna rafiki utakuwa naye atakugeuza kuwa boma la pesa yake. Kwa hiyo unamwangalia jirani yako kwamba je, anakufaa kuwa rafiki au ndio ibaki Bwana asifiwe. Haleluya. Ukigundua tu ukimtazama hivi ukasoma psychology ukasema huyu atabaki Bwana asifiwe. Alafu ukimwangalia namna hii ukigundua akili yake inatembea, akili yake inatembea, inaenda, akili yake inatoboa, akili yake inafikiri mambo ya tofauti ya kubadilisha dunia, mwambie wewe unafaa kuwa rafiki yangu. Alafu mpeleke pale, mpige kwa Pepsi ya baridi, mwambie wacha nikupongeze kwanza, natafuta watu wenye akili zinazotembea kama wewe. Kuna wengine akili zimeshakwama, zimeishia pale bondeni. Haleluya. Ndio maana Biblia inamtaja Sulemani kwa sababu akili yake, utashi wake, mfumo wake wa maisha ulikuwa ni mfumo wa mbali, sio mfumo wa karibu. Ingia kwenye system ya waliofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa sasa? Kwa hiyo mama jirani yako, mkono wa mtu mwenye bidii, mtikise, mwambie mkono wa mtu mwenye bidii ana haki ya kupata utajirisho. Kwa hiyo ukigundua rafiki yako yeye ameokoka lakini hana matarajio yoyote, mwambie basi we baki na Bwana asifiwe, alafu mimi nasonga mbele. Halafu kiroho safi, wala usimsulubishe kama Yesu. Wewe mwambie tuko pamoja. Haya, Mungu akikubariki mpatie Pepsi, ndo maisha yake. Unamsogeza. Unamsogeza, maana yeye huelekea uhitaji, lakini wewe unaelekea kwenye kupokea zaidi ya matarajio yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Mithali 11:27. Mithali 11:27. Nimesema tunamsoma Sulemani kwa sababu ni miongoni mwa matajiri waliotikisa dunia. Halafu ni Sulemani limeokoka. Halafu linampenda na Mungu ndani yake. Haleluya. Haleluya jamani. Basi nishangilie Yesu kwa makofi mengi kama nanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kanisani ukigundua kuna mtu hana future, hana mtazamo mpya, hana namna ya kutoka. Halafu wakati mwingine sasa tumekuwa na watu wengine unamwambia kabisa, bwana fursa hii hapa. Anasema mimi mpaka Bwana aseme. Huyo kumsubiri Bwana aseme, achana naye, pika pembeni. Huyo bwana wake mpaka hajamwambia. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tuna Yesu na tuko kiroho, tumejazwa Roho Mtakatifu na Yesu tunaye na pesa iwepo. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yangu naelewa. Mwambie anakuelewa hayo. Mwambie acha mawazo ya zamani. Haleluya. Nisome hapo tafadhali. Biblia inasema.
Mithali 11 mstari wa 27.
Aha.
Biblia inasema, atafutaye mema kwa bidii,
ndio, atafutaye mema kwa bidii utafuta kufadhiliwa.
hutafuta fadhili, Atafutaye madhara,
atafutaye madhara hayo yatampata.
hayo yatamjia,
Bwana Yesu asifiwe. Atafutaye mema kwa bidii maanake anatafuta kufadhiliwa. Na Mungu mwenyewe amesema mkono wa mtu mwenye bidii. Kwa hiyo Mungu akigundua una bidii atakupatia matajiri kwa urithi wako. Utapata scholarship za kuishi mataifa mengine kwa baraka zote. Maana una sifa ya kufanya nini? Ya kwenda mbali. Ukipata kamshahara kako kamilioni, basi tayari. Na lile jasho la nani? La usiku usiku, jasho la jioni, basi ndio umefika. Unaona hapa, nimeukata. Mama jirani yako bado safari inaendelea. Mama jirani yako bado kwa jina la Yesu. Haleluya. Miaka ijayo milioni itakuwa nawapatia majirani wanakunywa soda za baridi. Maisha ni msingi. Ni aina gani ya msingi umeweka utakaobeba matarajio yako? Haleluya. Na ndio maana ukikutana na tajiri, mawazo yake yote milioni, milioni 2, milioni 70, milioni 80, haunguki. Hazungumzii jirani, hazungumzii mume wa mtu, hazungumzii sunani, hazungumzii historia ya babu yake, anazungumzia ndoto aliyobeba. Hata kama usemi amina. Haleluya. Ukikaa na mtu aliyefanikiwa, mawazo yake yameelekea utajiri. Halo, ukikaa naye utamani kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mtu afanyaye nini? Tunasoma kwenye skrini inasemaje? Atafutaye mema kwa nini? Kwa bidii. Neno bidii iliwe sehemu na kiungo cha maisha yako. Yaani kati ya ndugu unaotakiwa kuwatafuta, mwambie jirani, kati ya ndugu unaotakiwa kuwatafuta kwa gharama zote, kwa nguvu zote, mwambie mtafute bidii. Haleluya. Huyo ndio anafaa kuwa ndugu yako. Asubuhi atakwambia uende wapi, asubuhi atakutazamisha nini utakuwa kufanya, na atakwambia mtafute fulani, maana yeye amefanikiwa. Rafiki yako bidii atakupeleka mahali usikotarajia, maana Biblia inasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Halo.
Kisa jana mambo unaelewa hiyo. 12:11 Mithali some. Leo nataka tumsome Sulemani. Sulemani ni moja ya matajiri wakubwa kabisa. Usiniulize maswali, je, zile changamoto zake? Wakati wa mema hutokeaga mengi. Wakati wa mema mengi yanatokea. Mara sasa hivi badani haji, jamani jamani jamani. Mnaanza siku hizi anaongea hivi. Siku hizi kanenepa sana. Siku hizi na wanaongea hivyo ni masikini tu, ndio hizo habari zao. Yaani ukiona watu wanakuteta, ukiona watu wanakuongelea, maana ujue kabisa taraja lao limekufa. Ujue kabisa wamekwisha poteza dira. Maana mtu mwenye ndoto ya kufanikiwa hana muda na mtu, ana muda na rafiki yake bidii, anapambana usiku na mchana ili atoke katika jina la Yesu aliye hai. Unanielewa vizuri mtu wa Bwana? Soma hapa mama.
Mithali 12 mstari wa 11.
Ndio.
Biblia inasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Bali atafutaye mambo ya upuzi hana ufahamu.
ndio Anayefanya mambo siku zote kwa bidii hawezi kupungukiwa, maana bidii inampa kupata. Lakini anayekalia vitu vya kipuzi atabaki masikini. Hata kama useme amina. Kwa nini mseme amina? Ni gharama ya? Ni nzito eh? Ina makero mengi eh? Maana kusema amina ishu ina kilo ngapi? Haleluya! Yaani ya maandiko chokoleti kama alafu umenyamaza tu. Amen. Mwambie jirani changamka. Changamka. Haleluya. Naipenda Biblia maana ni ufunguo wa maisha. Naipenda Biblia maana inanieleza wapi naenda. Naipenda Biblia maana ni nuru yangu na wokovu wangu. Naipenda Biblia maana ni malango ya kufanikiwa. Biblia inasema, niombe nitakupa matajiri, nitakupa mataifa kwa urithi wako. Unafikiri ni rahisi rahisi tu? Ukisikia mtu ameenda China amerudi, unasikia Freemason. Unasikia tayari sio mwenzetu. Katuhama yule. Ukija kusali na kaka kako anasema, yani pastor ni si yuko rohoni huyu pastor, ina maana haoni kabisa jamani, haoni. Aone nini wewe na umasikini wako, aone nini? Unamlazimisha mtu aangalie visivyoangalika vya nini? Haya, ningetamani ungepiga makofi unapoona mwenzako ameendelea, unapoona mwenzako ameinuka, unapoona mwenzako mambo shwari, unasema na mimi naiendea safari, na mimi nakwenda kuliko tarajiwa, na mimi naenda nilikwenda katika jina la Yesu aliye hai. Wangapi wanafunguka? Kwa kweli hapa nafunguka jamani. Watu wana kazi, ile wana kazi za umbea. Watu wana kazi, ile wana kazi za kuhukumu. Watu wana kazi, wana kazi kukaa makengeni. Watu wana kazi, wana kazi kuvuruka vuruka tu. Hizo pupa zitakumaliza. Kaa kwenye ndoto yako, ikubali kupambania, kubali kuiendea. Kama Sulemani alitajirishwa na Bwana, hata wewe ni haki yako katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Natamani nikiangalia, natamani nikikuangalia sura yako nikwambie wewe ni nani. Sio nikikuangalia na nakupa pole. Siku hizi tunapeana pole za Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, kumbe pole. Halo.
Haleluya. Hata salamu yako ibadilike. Tengeneza falsafa yako ya maisha. Usitegemee falsafa za wengine. Wenzako wamenyonyolewa, wamenyooka, wamepigwa na maisha, wamenyooka. Mwisho wa siku magari yanawajia. Halo. Wamevuta nikuvute, wamepiga nikupige, wametandika, wametandikwa, wamekwenda. Mwisho wa siku maendeleo yamesarenda. Unamwona anaendesha gari, unaona ana nyumba nzuri, unaona amefanikiwa, ameshiba Roho Mtakatifu, yuko vizuri kabisa, mambo yanakwenda. Mara nimetoka China, hajakaa sawa, anakuambia naelekea Australia, hajakaa sawa. Sio wewe unakaa forest tu, forest yako forest, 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 una forest, forest, yani forest. Forest. Hata kama useme amina. Haleluya. Bwana akupeleke viwango vingine. Abadilishe future yako. Akupe ndoto mpya. Akupe matarajio mapya kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, kama kukuona nimekuzoea. Umeshamzoea na kashati kake na katisheti kake na nimeshakuzoea jamani. Mtabirie mema. Mwambie nitakuombea, mwahidi. Mwambie nitakuombea ili kwa wakati mwingine nikuone kuwa mtu mwingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, makofi kwa Jehova. Haleluya. Baada ya ibada mtikise mkono jirani yako, mwambie wewe ni zaidi ya vile nilivyokuwa nakuona. Haleluya. Yesu asifiwe. Mithali 12:24. Wakati mwingine tunatamani kusikia habari mpya, sio kila siku zile zile tu za mwaka jana zile zile tu. Yaani namshukuru Mungu nimepata jana msosi nimekula. Yaani namshukuru Mungu kwa kweli niko naendelea vizuri. Namshukuru Mungu. Unashukuru Mungu tu wewe. Jamani. Vitu dhaifu dhaifu tu. Watu wanakaa kwenye vitu dhaifu dhaifu tu. Namshukuru Bwana nilikuwa sina moka, Bwana kanipa moka. Ala! Nilikuwa sina kakauni, Bwana kanibarikia. Mungu wangu kapewa na jirani yake. Halafu namshukuru Mungu. Jamani, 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 jamani. Mwambie jirani yako, jamani, jamani. Mwambie jirani, mbona hivyo? Mungu atusaidie. Nisome.
Mithali 12
24.
Mstari wa 24, Biblia inasema, Mkono wa mwenye bidii utatawala.
Ndio. Mkono wa mwenye bidii utatawala.
Bali mvivu atalipishwa kodi.
Bali mrusi, bali masikini atakuwa mtumwa. Siku zote anayetawala lazima awe na nguvu. Haleluya. Na ndio maana mwenye bidii lazima atawale. Kitu cha kwanza ambacho kinaanza kuonyesha wewe ni mtawala, akili. Unavyoviongea vinaonyesha wewe ni mtu mwingine kabisa. Haleluya. Unajua kuna mtu ukikaa naye unasema nimekaa na chuma. Lakini kuna mwingine ukikaa naye, Bwana asifiwe. Ila kuna mtu mwingine ukikaa naye hautamani kuondoka. Ana vitu vizuri na vya baraka. Ana vitu ambavyo vinampelekea awe wa tofauti kabla hajamiliki vile anavyotarajiwa kumiliki. Kabla ya kuwa na vitu lazima uwe mtu.
Namaanisha uwe na aina nyingine ya utambulisho. Yaani kabla hujakwenda kwenye vitu ambavyo unatarajia kuviendea, cha kwanza lazima uwe vizuri kwenye akili. Jitambue, jielewe, jifahamu, jijue, ili uanze safari ya mafanikio yako. Watakuvunja moyo wengi, lakini hawajui wapi unaenda. Umewahi kusikia? Sijajua hii falsafa ni ya kweli, lakini nasikia kwa naimba, anapoianza safari wanamtia moyo, anapoanza mafanikio wanamvunja moyo. Sijawahi kuona mtu anatiwa moyo kwenye mapambano, sijawahi. Labda ukutane na mwenzako, ila mwenzangu na mimi, mdogo yangu, hiyo ndoto iliyokufa. Ni wachache wanakuambia wanakoenda ni pazuri, ila ni wengi watakwambia wanapoteza muda. Na ndio maana wengi waliotarajiwa kuwa zaidi ya walivyo wameangukia njiani kwa sababu walipata marafiki wabaya waliowaambia huko nakwenda hapana. Yaani huko tunasikia tu kwa aliendaka, lakini wewe mwenzangu na mimi tuliotoka pamoja Iringa, subutu. Kumbe Yesu sio kutoka Iringa bwana. Haleluya. Yesu ni future. Yesu ni mtazamo. Yesu ni namna gani unaona. Yesu unaona nini? Yesu wewe unakwenda wapi? Hapa kwenye hii barabara hii. Si ni barabara, uwanja. Kwenye huu uwanja pakae vizuri. Paoshwe na damu ya Yesu hapa. Mara hapa ndipo pana mvurugo hapo hapo. Ukisikia mtu anasema nimevurugwa, nimevurugika, ujue huyu ameisha. Bwana asifiwe. Kuna viswahili vingine vya kipepo pepo kabisa. Pepo pepo. Mpambanaji hawezi kusema nimevurugwa. Mpambanaji siku zote ana sifa ya kupambana, hata kama yangekuja ya bluu, ya njano, mazito, mafupi, manene, yanapasua. Kama na jamaa anavyosema, ukijua wapi unakwenda, hautaangalia unakutana na nini, hautaangalia changamoto ni nini, hautaangalia kuna shida gani, utapasua anga la barabara na utakwenda ulikokusudiwa kwenda. Biblia inatuambia, halo. Umelipenda ile andiko ambalo tumelisoma sasa hivi linasemaje? Bali mvivu atabaki kwa mtumwa, lakini mwenye nguvu na mwenye bidii atatawala. Ndio maana hakuna aliyetawala asiyekuwa na nguvu. Hakuna aliyetawala asiyekuwa na uchumi. Hakuna aliyetawala asiyekuwa na akili. Mtawala yeyote amejikamilisha kwenye mind hapa. Ukikutana naye ni kama amemeza msumeno kwenye mdomo. Sha, hakurumii. Ukimwambia sijala jana, kaza pumbavu wewe, sijatujala zaidi ya miaka zaidi ya miezi miwili. Wewe unazungumzia habari ya kula. Anaona unaongea vitu dhaifu kabisa. Mwambie kuna mtu nataka, kuna mahali nataka kwenda, ila katikati yangu kuna vitu njiani hapa sijavielewa. Atakupatia mawazo. Hakikisha unatafuta mtu mwenye nini? Mwenye hekima mwenzako. Siku moja nikawa nimeenda kwa baba askofu. Hivyo kwenda, yeye amefanikiwa sana sana. Fika pale nikamwambia mzee, yani sasa baba askofu, yani hapa mambo hayako sawa. Kulikoni? Kamweleza kidogo. Unajua alivyonyanyua kichwa aliniambiaje? Acha uchanga, wewe ni mchanga wa kiroho kabisa. Kumbuka umeenda na matarajio yako. Teke, wanasema teke teke kule. Wape wape, wakikataa shauri yao. Akanambia mchanga. Nilipotoka pale niliendelea kuwa mchanga tena.
Si ndio akili ilikaa sawa? Kama ndio wokovu kwa hivi, basi tumetoka. Ni watu ambao wameshashiba magumu, wameshiba magumu, hawana faraja yako, ila wana namna ya kukuambia utoke. Ruhusu magumu ya kutengenezea barabara mpya. Haleluya! Vipindi unavyopitia sio sababu ya kupoteza ndoto yako. Ndio kwanza mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante, hili nalo litapita, hilo nalo litapita, hilo nalo litapita, hilo nalo litapita, na utafikia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda kumaliza. Nisome kitabu cha Mithali 13 13:4. Haleluya. Nishangilie Yesu makofi wakati msomaji wetu anasoma. Nataka mpigie tu Yesu vigelegele vya nguvu. Ndio.
Mithali 13 mstari wa 4.
Ndio.
Biblia inasema, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu.
Nafsi ya mtu mvivu kazi yake ni kutamani tamani. Yaani maembe jamani. Yaani kazi yake yani jamani. Jamani katika baiskeli jamani. Yaani katika gari jamani. Yaani fulani na mke mzuri jamani. Yaani jamani yani. Yaani kazi yake yeye ni kutamani. Yaani jamani. Yaani umevaa suruali nzuri jamani. Yaani yeye kazi yake tu ni kufilisika. Ana akili imeshafilisika, anavyowaza vimefilisika, anavyoishi vimefilisika. Yaani jamani, jamani, yaani jamani. Alafu na wewe unamng'ang'ania tu, twende, twende, atakufilisi na wewe. Atakuambukiza ugonjwa mbaya huyo. Unajua ni bora mtu akuambukize ugonjwa mwingine, lakini sio ugonjwa wa maskini jamani. Ugonjwa mbaya huo. Sio tu Bwana asifiwe, ni hatari zaidi. Karibu ma.
Bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa.
Makofi kwa Yesu. Bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Wangapi wanataka kunenepeshwa? Jamani. Mwambie jirani, muulize swali. Mwambie, hivi hichi ni Kizaramo ama Kiswahili? Anasemaje? Au ni Kiingereza kilichoongelewa hapo? Sasa ukisoma wale wenzetu wazungu wale walivyoandika Kiingereza ndio utasema uwe. Yaani kule wamekoleza zaidi. Nafsi ya mtu mvivu kazi yake ni kutamani, lakini mawazo ya mwenye bidii yatanenepeshwa. Kwa hiyo kama unataka kuwa na afya ya maendeleo, tafuta rafiki yako bidii, tembea naye, waza naye, hata usipokutia moyo wewe tembea. Unajua ndoto inakupeleka kwenye mazingira ambayo inawezekana usipate marafiki. Usiwatamani marafiki mapema ikiwa bado hujafanikiwa. Marafiki waweke kama akiba, baadaye utawaambia. Sasa hivi anza maisha ya mapambano kama una nani, kama una rafiki. Hata usipokuambia Bwana asifiwe, wasema tu amina. Nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Uliyokuona tajiri, yuko ovyo ovyo, uliyokumwona? Tajiri yuko vizuri, ana utoshelevu wa kila kitu. Yeye anaamua tu leo nataka nile samaki wa bichi. Lakini mwenzangu na mimi Unasikia tu, oh. Yani niko natamani samaki wabichi. Yani yeye kazi yake ni kutamani tu yani. Ila tajiri ananunua anafyeka. Ila mimi nasema jamani. Ukipita mahali ukasikia unasikia kitimoto. Nasema jamani, yani. Lakini tajiri anafanya nini? Anaagiza. Ukipita mahali ukasikia wanatengeneza kuku nzuri, alafu unamuona kwa macho. Jamani. Unapita mahali unakuta mwenzako ametandika suti nzuri, alafu kapika na perfume ya nguvu. Akikupita unasema ah, jamani. Unampita mama mwenzako amepika hereni za maning'inio, unasema yani jamani. Lakini tajiri anatungua. Haleluya. Nafsi yake inanenepeshwa, ina uwezo wa kuishi inavyotaka, ikala inachotaka, ikatembea anavyotaka, akanunua gari analotaka, akalala anakotaka, hata kama usemi amina. Wewe mama jirani, wewe niangalie angalie tu. Mama jirani, wewe niangalie angalie tu. Mwambie mwenzako, mimi ndo kwanza nafunguka mwenzio, sijui wewe. Mwambie mimi nafunguka, mwambie mimi sio tena wa jamani. Mimi naenda kuagiza kwa jina la Yesu ali hai. Mungu akupe basi. Ufanye kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Tembea kwa bidii. Lala kwa bidii. Acha kulala kama unataka kutoroshwa wewe, lala kwa bidii. Ya mtu amelala anajikuta huko Iringa, yuko Dar es Salaam anakuta huko Iringa. Sasa huko na kwa matatizo tunazungumzia. Lakini wakikuona barabarani, lakini kumbe ni wa kuhamishwa mara kwa mara. Unasikia Bwana asifiwe sana. Akona mama mwenzie kavaa hereni shida. Jamani. Kasuka. Mama watu amesuka, hataki kuonekana namna gani. Akapiga nywele wake umenyoka vizuri, kapuliza na vya kupulizwa pulizwa huko. Alafu jamani. Wa mama wenzako, kwa nini usipambane? Kwa nini usivute? Kwa nini usikamate? Kwa nini usiamue? Na kwa nini usitembee? Katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Wangapi wananielewa? Ha? Unakuta mwenzako anaendesha gari, usishangae shangae kama vile ndo mara ya kwanza kuona gari. Jifunze kitu kutoka kwake. Muulize, samahani mkuu, nayasherehekea mafanikio yako na niko nyuma yako mkuu, niko nyuma yako bwana, niko nyuma yako bwana. Na kaka lifti amekupa, amekushusha mahali, alafu akakukandamiza na shilingi 10,000. Wao wanasema du. Sasa kuna mtu sasa, wewe kutoa buku ni issue. Mwenzako amekupa lifti na akakushusha mahali, kakulaza 50,000, unaanza kuwehuka. Ina maana Mungu aliwajalia peke yao wao. Mungu amewajalia peke yao wapi? Biblia inasema nafsi zao zitanenepeshwa. Bidii inakufanya unenepeshwe. Bidii inakufanya akili yako ikae sawa. Bidii inakufanya uwe na ndoa nzuri. Bidii inakufanya uelekee mafanikio. Bidii inakufanya uwe tofauti na ulimwengu ulivyo sasa hivi. Sawa sawa. Mwambie jirani, vipi? Yanakuingia kweli haya? Au yanakutoroka? Mwambie yanakuingia sawa sawa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akubarikie. Tutajifunza wakati mwingine, Bwana akitupa kibali.
Matajiri, Bwana asifiwe. Matajiri, Bwana asifiwe. Matajiri, Bwana asifiwe. Vigelegele kwa Jehova Shama. Sema katika jina la Yesu, mimi sio wa zamani, mimi ni mtu mpya, mtazamo mpya, matarajio mapya, mawazo mapya na mwanzo mpya katika jina la Yesu. Simama polepole. Oh Jesus. Mshike mkono jirani yako, msalimie. Mwambie vipi hapo? Mwambie imekaje? Mwambie imekaje? Mtikise, mwambie imekaje? Anasemaje? Muulize ukitoka utafanya nini? Mwambie baada ya ibada nisalimia, lakini sio nitoroka. Haleluya. Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, Mungu atayafuta machozi ya hasara, hapo mwaka itakoma, hapana usiku. Asante. Nashukuru kwa kunielewa. Nashukuru kwa kunielewa. Nashukuru kwa kunielewa. Nimefurahi kwa kunielewa. Nimefurahi kwa kunielewa. Na mimi ninajua kwa nini Mungu amenipa ujumbe kusema na wewe leo. Anakuwazia mawazo ya amani. Anatamani uwe mtu wa tofauti. Anatamani kile unachokiishi kiwe cha tofauti. Anatamani njia zako ziwe za tofauti. Anatamani future yako iwe ya tofauti. Anatamani uishi kwenye matarajio yako makubwa. Anatamani uwe moja ya matajiri. Na kama aliweza muinua Sulemani, na una sababu ya kubadilishwa tu. Na kama unasema nimekuelewa mhubiri, nataka unyooshe mikono yako juu. Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Hakika unanipenda. Ndio maana umesema na moyo wangu. Na unatamani niwe zaidi ya vile nilivyo sasa, kwa sababu ya upendo wako. Na Bwana Yesu, neno lako linasema mawazo ya mwenye bidii hutajirishwa na huelekea utajiri, huelekea kuinuliwa, huelekea kutukuzwa, kuelekea kufanya mtu mpya. Bwana Yesu, natamani mchana wa leo niwe mtu mwingine, maisha yangu yawe tofauti, na kila nachokiishi kiwe cha tofauti. Natamani Bwana Yesu unipe akili mpya, akili yenye nguvu, akili iliyojaa uwezo, akili yenye nguvu ya kufikiri, akili yenye kuona, yenye mtazamo usiokuwa kawaida, katika jina la Yesu. Vile unavyotaka niwe, nisaidie Bwana, niwe tofauti katika jina la Yesu. Maisha yangu sasa yawe mapya, utu wangu wa ndani ujae upya katika jina la Yesu. Maisha yangu yawe mapya, kuona kwangu kuwe upya, mtazamo wangu uwe mpya katika jina la Yesu. Ewe Yesu, ewe Yesu, nibadilishe kama ulivyobadilisha maisha ya Daudi.
Maisha ya Sulemani, maisha ya Yusufu. Ewe Yesu, upako ule ule, upako ule ule, unibadilishe leo, unibadilishe leo, unibadilishe leo. Mawazo ya kufa kufa yatoke ndani yangu, mawazo ya kufa kufa yatoke ndani yangu kwa jina la Yesu. Mawazo maskini yatoke ndani yangu, mawazo ya ajabu ajabu yatoke ndani yangu, mawazo ya kuanguka yatoke ndani yangu, mawazo ya kufeli yatoke ndani yangu, mawazo ya maumivu yatoke ndani yangu. Baba, niwe mtu mpya kwa jina la Yesu. Ewe Yesu Kristo, nitengeneze sasa kwa kurasa mwingine, kwa nguvu nyingine, kwa namna nyingine, kwa namna nyingine, katika jina la Yesu. Hallelujah. The mighty name of Jesus. Sema Yesu.
Yes.
Ile nguvu iliyobadilisha Sulemani, ule upako, ile akili, ufahamu wake, jinsi alivyokuwa naishi kama mtu aliyefanikiwa. Bwana, nipatie nguvu na uweza niishi kama mtu aliyefanikiwa kwa jina la Yesu, na kunionyesha ninakokwenda na kuanzia leo kwa jina la Yesu, ndoto yangu isipingwe na mtu, isipingwe na vitu, isipingwe na maumivu, isipingwe na watu, kwa jina la Yesu. Vile ninavyotaka niwe, niwe kwa jina la Yesu. Vile ninavyotaka niwe, niwe kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, ninakutukuza wewe kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako Bwana ni za milele. Kwa jina la Yesu, amen. Kwa mji, endelea kunyosha mikono yako, nataka tukaombe sasa. Natamani nisikie sauti yako ukimwita Yesu angalau dakika chache. Kwa mji wa mwangaza hapana
usiku.
Endelea. Oh.
Kwa mji wa mwangaza hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara. Hapo miaka itakoma, hapana usiku.
Bwana
Atayafuta
Tuimbe pamoja, tuimbe pamoja.
machozi na hasara.
Hapo
Hapo miaka itakoma, hapana usiku.
Mungu wetu
Atayafuta machozi
machozi
hasara. Hapo miaka itakoma, hapana usiku.
Mungu wetu
Atayafuta machozi hasara.
machozi
Hapo miaka itakoma, hapana usiku.
Shangilia kwa makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu akubariki sana kwa ujumbe wa siku ya leo. Tumshangilie Yesu kwa makofi tena. Yeah. Basi naomba tuchukue nafasi ya kukaa. Ni wakati wa kumcha Bwana sasa. Ili neno ambalo tumelipata.